Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Mawasiliano mkoani Dar es Salaam imekubali kupokea sehemu ya hati ya ukamataji mali ya mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire Hassan kwenye kesi inayomkabili na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Mbali na Mbowe na Hassan, washtakiwa wengine ni Adam Kasekwa na Mohamed Abdillahi Ling'wenya ambao walikuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Nyaraka hiyo imepokelewa leo tarehe 17 Disemba 2021 na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga akitoa maamuzi madogo dhidi ya mapingamizi ya upande wa utetezi juu ya upokelewaji wa hati hiyo. Akitoa uamuzi huo, Jaji Tiganga amesema amepokea ukurasa wa kwanza wa nyaraka hiyo na kutopokea ukurasa wake wa pili kwa kuwa una mashaka. Nukuu, kuna hoja ya kwamba vitu vimeorodheshwa na kwamba kuna sahihi ya polisi haina tarehe kuonyesha iliwekwa tarehe ngapi. Katika hali hiyo, mahakama inaona mapungufu yako wazi kwenye kielelezo hiki. Mapungufu hayo yanaleta mashaka na yanakuwa resolved kwenye favor ya mshtakiwa. Ikumbukwe kielelezo kina kurasa mbili, kwa maana kurasa ya kwanza imesainiwa na mashahidi wote na ya pili haijasainiwa na haijawekwa tarehe. Mahakama inapokea peji ya kwanza, maana inaachana na peji ya pili, amesema Jaji Tiganga. Jaji Tiganga alitoa uamuzi huo baada ya mawakili wa utetezi jana kupinga upokelewaji wa nyaraka hiyo pamoja na mambo mengine. Walidai ukurasa wa pili umeingizwa kinyemela na kwa kuwa haukusainiwa na mashahidi walioshuhudia zoezi la ukamataji mali pamoja na mshtakiwa mwenyewe, bali ina saini ya shahidi aliyeomba kuitoa kama kielelezo bila ya kuwa na tarehe iliyowekwa. Mapingamizi hayo yaliibuka baada ya shahidi wa nane wa Jamhuri ACP Jumanne Malangahe kuomba mahakama hiyo ipokee hati ya ukamataji mali zinazodaiwa kuwa za Hassan kama kielelezo cha upande wa mashitaka, akidai kuwa alihusika katika uandaaji wake baada ya kufanya upekuzi na kukamata mali za mshtakiwa huyo tarehe 10 Agosti mwaka 2020 nyumbani kwake maeneo ya Yombo Kilakala jijini Dar es Salaam. Kuhusu mapingamizi mengine, Jaji Tiganga amesema ameyatupa kwa kuwa hayana mashiko kisheria. Kuhusu mapingamizi yaliyodai nyaraka hiyo haina uwezo wa kupokelewa kisheria pamoja na kutokuwa na uhusiano, ikidaiwa kifungu cha sheria iliyotumika katika kuiandaa hakijatamkwa, Jaji Tiganga amelitupa akisema suala hilo haliathiri upokelewaji wa hati hiyo ya ukamataji mali. Akitoa uamuzi dhidi ya pingamizi lililodai hakuna ushahidi unaonyesha shahidi aliyeomba kuitoa nyaraka hiyo alifanya upekuzi nyumbani kwa mshtakiwa huyo, Jaji Tiganga amelitupa akisema ACP Malangahe alitoa ushahidi huo alipodai alihusika katika ukamataji wa mali zilizopatikana nyumbani kwake Hassan, kisha akamsainisha katika hati ya ukamataji. Kisha akamsainisha katika hati ya ukamataji mali. Katika pingamizi iliyodai kuwa jina lililoandikwa katika hati hiyo ya ukamataji mali kuwa sio la mshtakiwa, ambapo liliandikwa Halifani Bwire Hassan badala ya Halfan Bwire Hassan, Jaji Tiganga ameliweka kiporo akisema litajadiliwa baadaye kwa kuwa lina ubishi na haliwezi kuathiri upokelewaji wa nyaraka hiyo. Kuhusu pingamizi lililosema jina lililoandikwa sio la mshtakiwa wa kwanza, hili linabaki lina ubishi na lina ushahidi, ni jambo ambalo haliwezi kuathiri upokelewaji, litajadiliwa baadaye wakati mahakama inashughulika na suala lenyewe, hivyo haliwezi kuathiri nyaraka hii kupokelewa, amesema Jaji Tiganga. Baada ya Jaji Tiganga kutoa maamuzi hayo madogo, ACP Malangahe anaendelea kutoa ushahidi wake. Katika ushahidi wake amedai baada ya kufanya upekuzi nyumbani kwa Hassan walikamata baadhi ya vifaa vya JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ikiwemo sare za jeshi, kisu cha kijeshi na vifaa vya kusafishia silaha. Mapingamizi hayo yaliibuka mahakamani hapo baada ya shahidi wa nane wa Jamhuri, mkuu wa upelelezi wilayani ya Arumeru Arusha, ACP Jumanne Malangahe kuiomba ipokee kama sehemu ya ushahidi wake. Baada ya kutoa ombi hilo, mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili wa mshtakiwa huyo Nashon Nkungu waliweka mapingamizi ikiwemo lililodai kuwa nyaraka hiyo haina uhusiano, huku lingine likidai halina uwezo wa kupokelewa kwa kuwa limechukuliwa kwa sheria ambayo haipo.
Pingamizi lingine linadai kuwa shahidi aliyeomba kuitoa nyaraka hiyo ameshindwa kuthibitisha kama ndiyo yenyewe aliyoiandika tarehe 10 Agosti mwaka 2020 baada ya kukagua nyumbani kwa Hassan maeneo ya Yombo Kilakala, Temeke mkoani Dar es Salaam. Pingamizi lingine lilidai kuwa shahidi huyo hajaonyesha mlolongo wa utunzwaji kielelezo hicho hadi kilipofika mahakamani hapo, yani chain of custody, wakati anatoa ushahidi. Lingine lilidai shahidi huyo aliingiza kinyemela taarifa ambazo hazijasainiwa na mshtakiwa pamoja na mashahidi walioshuhudia zoezi la upekuzi huo. Hata hivyo, mawakili wa jamhuri wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando waliomba mahakama hiyo yatupilie mbali mapingamizi hayo wakidai kuwa hayana mashiko kisheria. Hii ni MwanaHALISI TV, nami ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.